Naam, hii ni Bipo TV. Nipo na Kisugu kama kawaida yetu, tumemtembelea kazini kwake hapa maeneo ya stesheni kuja kupiga stori. Imebaki siku moja ambayo ni ya kesho. Kwa Kiswahili tunaweza kusema kama imebakia ni masaa tu kuelekea mchezo dhidi ya Al Masry. Watavuka. Watani wao wanasema sisi tuliweza kumpiga Mwarabu Belouizdad bao 2 kwa bao 4 kwa kikatili kabisa na mpira mwingi mpaka wakapostiwa kafu. Je, wao wataweka historia ndani ya Benjamin Mkapa siku ya kesho? Ni swala la kusubiri na kuona. Kisugu, shikamoo.
Marhaba, mambo vipi?
Swali, habari za asubuhi.
Habari njema, namshukuru Mwenyezi Mungu kama hivi tumeamka salama, tuko katika pilika pilika za mtu mweusi.
Umevaa leo jezi mapema. Juzi niona umevaa nyekundu.
Sio leo tu, wiki nzima hii. Mpaka tunamaliza jambo letu tutakuwa tunavaa jezi za nembo ya timu yetu za Simba Sports. Kama unavyoona navaa nyekundu, navaa blue, navaa nyeupe. Yote kuona namna ambavyo nashinikiza kuelekea mchezo wetu wa robo finali, kwenda kushiriki nusu dhidi ya Al Masry. Nafikiri mechi itafanyika kesho. Kikubwa tunamuomba Mwenyezi Mungu atuamshe salama, tufike hiyo kesho. Basi twende tukatimize ile jambo ambalo kila mwana Simba anatamani kuona namna ambavyo timu yake inatoka hatua moja na kwenda hatua nyingine.
Mechi mnaitaka kikweli kweli, mpaka viongozi jana nimewaona wanatafuta tiketi.
Yes. Swala si kuitaka tu mechi. Kikubwa tunataka kuiona Simba mwaka huu inakwenda kucheza nusu fainali ya shirikisho barani Afrika. Niliwahi kusema na nitaendelea kusema, moja katika watu ambao wanaweza wakaipeleka Simba nusu fainali ni Simba wenyewe, na moja ambao watu ambao wanaweza Simba isende nusu fainali ni Simba wenyewe. Lakini kwa namna ambavyo nilivyoona, kwa umoja huu nilivyoona wana Simba, namna ambavyo walivyoungana, namna ambavyo walivyosapotiana, mimi na hakika kwamba Simba mwaka huu kama jinsi ambavyo slogan nilivyosema Simba tunavuka, ni hakika niseme kwamba Simba tunavuka kweli. Niwashukuru sana wana Simba ambao wako Tanzania, wako Nigeria, wako Mozambiki, wako Kenya, wako Msumbiji, wako Marekani, wako Ufaransa, wako China. Wote wamekuwa kitu kimoja kusimama katika slogan ya nguvu moja ili kuona namna ambavyo Simba inakwenda inafanikiwa. Nimpongeze sana ndugu yangu Ken wa Nigeria, nimeona support yake imekuwa kubwa, wanasimama kwenye dua na sala kuisupport Simba yake ili kuhakikisha kwamba matakwa ya Simba na matamanio ya Simba yanakwenda kutimia. Jana nimezungumza naye sana jana usiku, na moja amenihakikishia Kisugu, nenda, tumesimama kwenye dua na sala, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata matokeo mazuri. Nimwambie tu Ken asiwe na mashaka, asiwe na wasiwasi, tutasimama katika umoja, tutakwenda kesho kupambana, tutakwenda kuisupport timu yetu inshallah. Mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutavuka.
Kipi kinawaaminisha sana? Maana mara tano mfululizo mmeikosa hii nafasi ya kuingia nusu fainali, lakini sasa hivi mnaitaka kweli kweli. Ni kipi ambacho kinawaaminisha kwamba hii fainali mnahitaji kuingia nusu fainali?
Mimi nafikiri ukiniuliza, naweza kusema mwaka huu tuna timu ambayo imeimarika sana. Tuna wachezaji vijana na tuna wachezaji ambao ukiwaangalia hata kwenye sura zao wanaonyesha wana matumaini ya mafanikio sana. Wanaamini kwamba wakienda kupambana Simba ikifanikiwa na wao ndio ambao wamefanyaje? Wamefanikiwa. Lakini cha pili, slogan ya Simba nguvu moja, nafikiri umeona namna ambavyo Simba wamesimama katika umoja. Nimefurahi jana pale kulikuwa na kikao kikubwa, kulikuwa na wazee wetu wala kina Azim Dewji, kulikuwa na ndugu yangu pale jana Swedi Mkwabi, kulikuwa na kiongozi wangu pale Hassan Hasano, kulikuwa na viongozi wengi wamejumuika kuonyesha namna ambavyo Simba iko katika slogan nguvu moja. Fred Marshall, Mzee Hassan Lali nafikiri umemuona, wajumbe wa Simba umewaona, kuona namna ambavyo wameungana, wasimama katika slogan ya nguvu moja ili kuona namna ambavyo Simba inakwenda kufanikiwa. Lakini pia mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba wanajitoa katika hamasa, wanasimama kwenye dua na sala. Mimi naweza kusema katika mwanadamu wa Simba ambaye anapokea simu nyingi, mimi naweza nikawa wa pili au wa kwanza ambazo napata simu nyingi kutoka katika baadhi ya mikoa. Napata simu kutoka Lindi, napata simu kutoka Mtwara, napata simu kutoka Zanzibar, napata simu kutoka Pemba, napata simu kutoka Mbeya kwa ndugu zangu pale Arusha, Merelani kwa dada zangu pale akina Harima, wanasimama kwenye dua na sala, wanapeana moyo, kila mmoja anapambana kivyake. Kwa hiyo moja ya sababu ambayo mimi naamini mwaka huu tunavuka, slogan ya Simba nguvu moja, kuna namna ambavyo Simba wanasimama kwenye umoja, wanaongea kwenye lugha moja. Inshallah mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunavuka.
Mnavuka
Yes, tunavuka.
kwa safari hii,
Hii lazima tuvuke, hakuna namna. Hakuna namna.
hakuna namna.
Hakuna namna, lazima tuvuke.
Wenzenu wanasema kwamba waliweza kumpiga Mwarabu, anatokea nadhani nchi tofauti. Belouizdad yule anatokea Algeria, eh? Waliweza kumpiga Algeria Belouizdad.
Bao 4-0 hapa hapa Benjamin Mkapa, ikiwa timu yao kidogo ilikuwa nzuri kipindi kile. Naweza nikasema hivyo, ilikuwa nzuri wenyewe kama wanavyosema kama sasa hivi. Je, nyinyi mtaweza dhidi ya Al Masry ambaye anaongoza bao 2 na mpira wake ni wa kutegea wa counter attack fulani hivi?
Tunasema ya Ngoswe mwache Ngoswe. Hatuwezi kuamka kufikiria mindset zetu kwamba eti kuna mtu yeye alicheza na Mwarabu alimfunga. Sisi mindset zetu sisi ni kukaa kufikiria kuna namna ambavyo tunaendaje kumfunga Mwarabu na kumtoa kwenye mashindano. Simba itabaki kuwa Simba. Leo hii tunavyozungumza mimi na wewe kupitia Bipo TV, moja klabu imefanya vizuri katika mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika, maana yake CAF, lazima tuzungumzia Simba Sports. Tunacheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ambao sisi tunaamini katika kiwanja ambacho tunapata matokeo mazuri katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini ukiangalia Simba mwaka huu, nenda kapate historia nzuri ya Simba mwaka huu, aidha anipokuwa ugenini au anipokuwa nyumbani. Hata ile mechi ya kwanza ambayo sisi tulipoteza goli 2 zile Al Masry, ukenda ukiangalia vizuri mpaka ile ukirudia mpaka mwisho, ukiambiwa Simba mechi amepoteza huwezi kuamini namna ambavyo performance ya Simba ilivyokuwa iko vizuri, iko sawa sawa. Kwa hiyo sisi, ndugu mtangazaji, hatukai mindset zetu kufikiria kwamba fulani nini alifanya. Sisi tunakaa kufikiria kwamba nini tunahitajika kesho kufanya, na mimi naamini tunakwenda kufanya mazuri na Simba inavuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Na uliongea baadhi ya wachezaji na wengine walikuwa hawakuelewi lugha yako, ukawashinikiza kwamba wanabidi wafanye vizuri mchezo. Sasa hivi una neno gani tena la kuwasisitizia kuelekea mchezo wa kesho? Maana najua kocha atakuwa ameongea mengi na mabosi pia wamekaa nao wameongea mengi. Wewe kama shabiki nataka uongee kwa kupitia Bipo TV uweze kuwafikishia habari.
Waswahili wanasema usiku wa deni hauchelewi kucha. Usiku wa deni hauchelewi kucha. Tumezungumza mengi, tulizungumza zaidi ya siku 10 mbele, zikabaki siku 8 mbele. Hivi mimi na wewe tunazungumza imebakia siku moja, kwa maana kwamba kesho ndo tunakwenda kucheza hiyo mechi. Mimi naamini wachezaji wa Simba wako vizuri. Mimi naamini wachezaji wa Simba wako sawa sawa. Mimi naamini wachezaji wa Simba ni watu wenye akili timamu. Wachezaji wa Simba, moja katika wachezaji ambao wana uweredi ni wachezaji wa Simba. Majukumu waliokuwa nayo kesho kuhusu timu yao, mimi naamini kwamba wanajua. Na imani 100% watakwenda kupambana, na imani watakwenda kutoa jasho na damu, watakwenda kuivusha Simba. Kuna vitu viwili ambao wachezaji vitawatokea au vitatu. Maana yake kesho wakifanikiwa kwenda kuivusha Simba Sports, akina Kibu Dennis wanakwenda kutengeneza rekodi, wanakwenda kuiacha historia kwenye Simba Sports ambayo itaishi miaka kwa miaka. Wao ndio wataenda kusomeka baada ya Simba kukaa kuishi katika maisha ya robo zaidi ya miaka 6 mfululizo. Akina Kibu Dennis, akina Ateba, akina Shomari Kapombe, akina Ali Salim, wao ndio waliitoa Simba robo finali ndani ya miaka 6 kuipeleka nusu finali ya shirikisho barani Afrika. Kwanza hiyo historia itaandikwa ambayo haiwezi kufutika miaka kwa miaka, watakuja kuzungumziwa na vizazi vijavyo watakuja kuwasoma. Lakini kinachofuata ni nini? Kesho wakifanya vizuri, Simba ikienda kumtoa Al Masry, wachezaji watakwenda kuongeza CV katika uchezaji wao. Maana yake wataonekana kwenye mataifa makubwa zaidi. Yawezekana mmoja akapata bahati au wawili wakaja wakachukuliwa maisha yao yakafanyaje, yakaendelea. Lakini cha tatu, wanakwenda kutengeneza karia yao ya kwenye football ambao wao wenyewe wanaweza kukaa sehemu wakajidaia rekodi ambayo wanaokwenda kuitengeneza kesho. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wa Simba watakwenda kupambana, watakwenda kutoa jasho na damu, na inshallah mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kufanikiwa. Kikubwa tu kilichobaki ni sisi mashabiki wa Simba kwenda kuwasupport wachezaji wetu.
Tumeongea sana kuhusu Simba, lakini kuna comment kutoka kwa Bipo. Wengi sana walikuwa wanaongea kwamba ile issue ambayo uliongea kwamba watu wametumwa watu 7 Rufiji. Ile imewachoma zaidi. Wakaambia nyinyi kwani hamuwafanyiagi hivyo wageni mnawapokea? Na wakaenda wakafika mbali zaidi, wakasema kwamba mechi yao ile waliotoka sare dhidi ya MC Alger kutokufuzu, mliwaleta watu ndani ya gari. Umeona, mliwafanyia ubwela. Sasa mnashangaa nini wao kwenda Rufiji?
Sisi au mimi nilipoamua kuwatangazia kwamba kuna watu wamekwenda nani Mafia, sikuwa na maana kwamba kuwatia watu hofu. Nilikuwa na maana ya kuwafahamisha wale waliofanya kana kwamba sisi habari zao tunafanyaje, tunazijua. Na bahati nzuri kaka yangu Nasoro Muselem Nasoro kutoka Simbawanga akanambia, ndugu yangu Kisugu, usio na wasiwasi, hiyo kazi niachie mimi.
Shughuli imeisha.
Nasoro Muselem Nasoro amenambia hiyo kazi niachie mimi, chumba kimoja kutoka Simbawanga. Nikamwambia kaka, mimi kazi naiweza. Na wallahi nakuapia katika wale watu ambao niozungumzia kilichowatokea mpaka sasa hivi, kama laiti nikikwambia nenda kwa watafuta, hawezi kuongea na mwandishi wa habari wote duniani namna ambavyo kilichowatokea.
We.
Maana yake sisi tukitaka jambo letu hakuna mwamba yoyote anaweza kufanyaje kutuzuia, zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba mbingu na nini na ardhi.
Balani.
Lakini hakuna kisha kunaku yoyote, hakuna kisha tamta yoyote, hakuna kusema nile yoyote. Sisi Simba tunapoamua kufanya jambo letu, kama mwanadamu yote anaweza kutuzuia hayupo. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba hili wasiwe na wasiwasi. Jambo liko vizuri, jambo liko sawa sawa. Pembe nne za dunia, pembe nne za Afrika, pembe nne za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Simba Sports wameweka taa zake kumulika nini anafanya. Na ndio maana jana umemsikia CEO wetu Zubeda, mmoja wapambanaji, anasema wewe kama unajiona siye miongoni mwetu usije. Hii ni vita, hii ni zaidi ya vita. Hii ndio ile watu wanasema kutakuwa mahara, muda utafika mtoto hatomjua baba wala baba hatomjua nini, hatomjua mwana. Wakati huu ndio umefika. Wewe usijipendekeze, ukiona ikuhusu tulia nyumbani kwako. Sisi tumeamua liwaro na liwe, ili kauli isibitike. Tunahitaji kuiona Simba inakwenda nusu fainali ya shirikisho barani Afrika. Itakwendaje? Haiwezi kwenda kwa furaha, lazima iende kwa vita kubwa, lazima tuende kwa mapambano, lazima tumwage jasho na damu, lazima tukaushe sauti, lazima tuambie, ili Simba iweze kwenda nusu fainali barani Afrika. Kwa hiyo niwaambie watazamaji wa Bipo TV, hususan mashabiki wa Simba, wasiwe na wasiwasi. Kila jambo liko vizuri, kila jambo liko sawa sawa. Jitihada zote ambazo zinatakiwa kufanya na mwanadamu zimeshafanywa. Kikubwa kwenye jitihada tumemaliza, tunaiacha kudra ifanye kazi. Kwa sababu siku zote lazima tuamini kwamba kuna jitihada na kuna kudra. Jitihada inabaki kuwa ya mwanadamu, kudra inabaki ya Mwenyezi Mungu. Lakini naamini dua za wengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anazipokea.
Kwa kitengo nini chako sasa hivi? Naona unatamba wewe tu sasa hivi.
Sasa mimi na Bipo dam dam. Nakosaje kutamba? Moja online bora kwa sasa hivi, lazima mzungumzie Bipo TV. Mmekuwa watu makini, mnafanya kazi kwa uweredi mkubwa, taarifa zenu zinakwenda sana, watu wanajaribu kuwafuatilia. Mimi juzi nimezungumza hapa mapema, nilikuwa nazungumza na ndugu yangu Ken jana, ananiambia na kufuatilia vizuri na kupata vizuri kupitia kwenye Bipo TV. Nimemwambia ifuatilie Bipo. Moja ya vijana ambao wanafanya kazi vizuri ni Bipo TV. Kwa hiyo niwashukuru sana Bipo, niwapongeze sana kwa kazi kubwa, kazi nzuri. Lakini moja usia nakupa wewe Touch kupitia Bipo TV, kesho njoo katika Benjamin Mkapa na wewe unakwenda kutengeneza historia, kwa sababu 1993 ulisikia kwamba Simba alicheza fainali, lakini mwaka huu unakwenda kushuhudia kwa macho yako Simba inakwenda nusu fainali ya shirikisho barani Afrika.
Inshallah kesho tutakuwa.
Asante, niwashukuru sana.
Na baada ya mechi kesho usinikimbie.
Mimi siwezi kukimbia. Mimi siwezi kukimbia shekhe.
Watazamaji wanataka kukusikia.
Mimi kesho kwa mara ya kwanza nafanya maandamano ya kutembea baada ya mechi kuisha kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea kwangu Mbagala Kongowe. Wala sina haraka, mama watoto wanajua kabisa mnyama kashafanya yake na kwenda mmoja mmoja. Ta ta
Wewe Kisugu, maneno wanakuambia wahifadhi.
ta. Wewe hifadhi. Wewe hifadhi brother. Unajua, ngoja nikwambie, kuna muda mwingine lazima uzungumze ukweli, watu wakuelewe nini ambacho unachozungumza. Na haya tunazungumza kwa sababu ukiachia ubora wa timu yetu, ukiachia uimara viongozi wetu, ukiachia mashabiki shupavu wa Simba Sports, lakini kitu kingine kinachangia mechi tunacheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Moja katika vitu ambavyo vinavyohitajika kwenye nchi hii, lazima tuhakikishe timu yetu ifanye vizuri katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika. Maana yake nini? Simba inapokwenda hatua moja kwenda hatua nyingine, tunakwenda kuwathibitisha watu ubora wa ligi yetu. Tunakwenda kuithibitishia kafu ubora wa ligi yetu. Haiwezekani tumetoa timu 4 kwenye ligi yetu, ligi ambayo ni ya 4 kwa ubora katika bara la Afrika, alafu timu yetu hata moja isiende nusu fainali ya shirikisho barani Afrika. Maana yake hapa watu watakuwa na mashaka. Ili watu wasiwe na mashaka, Simba lazima iende nusu fainali ya shirikisho barani Afrika. Moja ni kwenda kuthibitisha kwamba ubora wa nini wa ligi yetu. Inshallah, na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakwenda kufanikiwa.
Kauli yako kama unawachokoza watu.
Mimi nawaambia Haiwezekani mwanadamu katika watoto sita Mungu atakaokupa wote wawe na akili zifanane.
We.
Haiwezekani. Kuna watu akili zao utakuwa kubwa zaidi, kuna watu uwezo wao utakuwa wakati wa ufahamu, na kuna wengine ufahamu wao utakuwa wa chini. Sisi kwenye taifa hili, kwenye football, kama mtoto kwenye familia ndio mwenye akili ambaye familia yafanyaje inamtegemea. Serikali ya Mama Samia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60. Sasa hivi kwenye swala la football anategemewa nani kama sio Simba? Mashindano makubwa katika vilabu barani Afrika yako mawili tu, aidha klabu bingwa barani Afrika au shirikisho barani Afrika. Sasa hivi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika, nani imebaki? Ndio mtoto mwenye akili kwenye familia.
Amepeperusha mwenye.
Na niwaibie siri tu wachezaji wa Simba. Najua mama kwa maana rais ana majukumu mengi ya kufanya, lakini moja katika jambo ambalo ameliwekea katika timetable lake, kesho kuacha shughuli zote kuangalia Simba Sports nini wanafanya. Shabalala, nenda kapambane.
Bwana, tukutane Benjamin.
Asante sana, tukutane Benjamin Mkapa kesho.
Bwana, shukrani.